Big time kwako wewe ambaye umechagua CFM kama sehemu pekee ya kukuhabarisha, si ndivyo? Na mimi niko hapa kwa ajili ya kusogezea zile stori zote ambazo zinagonga vichwa vya habari this time around kwenye different social platforms. Kwa ujanja ni mmoja tu, kuendelea kuchill na CFM 103.3 Dodoma, lakini CFM Tanzania YouTube na Instagram, si ndivyo? Sasa mimi leo nikaamua nikuletee live documentary bwana, tukapate kuwachimba baadhi ya wasanii afu tuwafahamu ilikuwaje those days mpaka sasa hivi wameanzia wapi, industry talk zaidi, si ndivyo? Sasa leo nakuletea live documentary ya Mwasiti ambaye inafahamika kwa majina yake halisi kabisa kama Mwasiti Almasi Yusuf, majina ambayo yanagonga kwenye vyeti vya NIDA, ambaye pia anaenda kama Mwasiti kwa jina lake maarufu la kistaa, si ndivyo? Amezaliwa tarehe 2 Februari mwaka 1986. Ni mwanamuziki na mtunzi wa nyimbo za Afropop, Zouk na Bongo Flava. Sasa anafahamika zaidi kwa wimbo wake wa Nalivua Pendo ambao ulikuwa nambari 1 kwenye chart za Radio Tanzania kwa wiki 8 mfululizo na kushinda wimbo bora wa Zouk katika tuzo za muziki wa Tanzania mwaka 2009. Sasa jina lake kamili nimeshakufahamisha hapo, anaitwa Mwasiti Almasi Yusuf. Jina la kisanii ni Mwasiti. Nchi ambayo anatokea ni Tanzania. Alizaliwa Februari tarehe 2 mwaka 1986. Aina ya muziki anaofanya ni muziki wa Bongo Flava. Kazi yake ni wanamuziki, lakini ala ni sauti. Let's go na maisha yake na kazi, tufahamu ilikuwaje Mwasiti mpaka sasa hivi. Huyu hapa Mwasiti. Sasa Mwasiti alianza kazi yake ya muziki mwaka 2006 baada ya kujiunga na Tanzania House of Talent. Alitoa wimbo wake wa kwanza ulioitwa Nambie mwaka 2006 ambao uliteuliwa mara 2 katika tuzo za muziki Tanzania kama msanii mpya bora na kuteuliwa kwa wimbo bora wa Zouk. Mnamo 2014 alitumbuiza katika jiji la New York katika tamasha la Malaria No More Benefits lililoandaliwa na Malaria No More. Sasa mwaka 2006 aliteuliwa kuwa msanii bora wa kike anayekuja kwenye tuzo za muziki wa Tanzania. Singo yake Nalivua Pendo inashikilia rekodi ya kuwa na kukaa nambari 1 kwenye chati za radio kwa wiki 8 mfululizo na kusalia kwenye chati za wiki 30 zilizofuatia. Sasa kisha alishinda wimbo bora wa Zouk pia katika tuzo za muziki Tanzania za 2013. Mwasiti anakuwa msanii wa kwanza wa kike kupokea tuzo 5. Amesema nyimbo zake zimechochewa na vipengele vya maisha vyake mwenyewe. Anaamini kwamba ni muhimu kwa wasanii wa Tanzania kukumbuka asili zao. Pia ni mwanaharakati wa haki za kiraia kama vile wakimbizi, kusaidia wakimbizi. Nikasema so kesi, hebu ngoja nikupitishe kwenye albamu zake hapa tupate kujikumbusha vizuri albamu zake kuanzia albamu ya kwanza mpaka currently. Sasa albamu yake ambayo ilikuwa ikiitwa Kamili iliyotolewa Januari tarehe 1 mwezi wa kwanza 2012 ambayo ilikuwa chini ya lebo ya Mwasiti. Nyimbo ambazo zilikuwepo bwana ni pamoja na nyimbo ya Nambie 2006, How featuring Chid Benz 2007, Nalivua Pendo 2008, Sio Kisa Pombe 2009, Serebuka 2010, Sema Naye 2012, Unaniangalia 2013, Kaa Nao 2016, Mapenzi Ugonjwa 2017. Tutoke kwenye tuzo tuone pia nyimbo gani ambazo zilimpa shavu kubwa sana na kuweka alama kwenye historia ya maisha yake ya muziki, si ndivyo? Sasa mwaka 2007 alichukua Tanzania Music Awards kipengele cha mwanamuziki bora ajaye. Kazi yake au mpokeaji ni Mwasiti. Huku 2009 alichukua Tanzania Music Awards kipengele ni nyimbo bora ya Zouk, na kazi ambayo ilifanya achukue tuzo ni nyimbo ya Nalivua Pendo ya Mwasiti. Hii ni part A ya live documentary yake Mwasiti, maisha yake ya awali kabisa, lakini kuna vile vitatu ambavyo umekuwa umeokota hapo kuhusiana na Mwasiti. Kuna vile ambavyo ulikuwa hufahamu lakini umefahamu kupitia live documentary. So tukutane kwenye part B ya Mwasiti na wasanii wengine wengi waweze kufahamu kiundani kabisa. Langu jina ni Limi_IP, the international presenter, lakini ukatufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube kama CFM Tanzania. Ila ulipo Dodoma ukastick tu na frequency moja 103.3, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu utakuwa umepata zile update zote kabisa zinazoendelea ndani na nje ya nchi. Mpaka baadaye, kaa hapo, kaa na CFM, endelea kuburudika.